Mpaka dakika 90. Nimeshuhudia ni mchezo ambao ni mbovu kweli kweli ambao sijawahi kuona. Lakini nilitarajia kuona mchezo ambao ni wa ajabu kama ule.
Kwa nini sasa uwe wa ajabu?
Sasa wewe unafahamu kabisa kwamba Yanga anapocheza na Singida huyo ni kula wadoto, hawawezi kukamiana, na ndio maana Singida jana alikuwa amelegeza kila kitu, alishakuwa tayari kufungwa na Yanga. Yaani Singida ilivyo, namna usajili ambao kwa nao wachezaji wake wa Singida na wa Yanga, wachezaji wa Singida wana skills kubwa mno kuliko wachezaji wa Yanga, lakini jana wanacheza kama timu ambayo Pamba Jiji au TRA.
Kivipi sasa ukizungumzia Pamba Jiji ama TRA kwenye mchezo huu?
Wachezaji wa Pamba Jiji, wachezaji wa TRA hawaingii hata mara 100 kwa wachezaji wa Singida Black Stars.
Sio ubora wa Yanga ndio umeamua matokeo yale?
Yanga hana ubora wote brother.
Nini asiwe na ubora?
Ninaposema Yanga hana ubora, tukiangalia performance zake, Yanga anapata matokeo lakini hana performance bora. Na ndio maana kwamba mechi ya Simba tarehe 1 ambayo kwamba ndiyo ilimwambia kwamba Yanga yeye sio bora. Moto ambao Yanga aliyopelekea na Simba sio moto kawaida ule. Mpaka leo hii Ally Kamwe anasema kwamba kweli Simba walijiandaa.
Amekiri kwa hiyo.
Ally Kamwe mwenyewe amekiri, amesema kweli Simba alijiandaa, na jana Ally Kamwe anaposti yani picha za Ahmed Ally kusema kwamba ndio mwisho wa kuchukua kombe.
Mwisho? Nani sasa mwisho wake wa kuchukua kombe?
Yaani mara ya mwisho kuchukua kombe Ahmed Ally.
Ile picha nimeiona amevaa suti.
Usimeona vizuri eh? Kwa maana yake anazungumza nini? Performance ya Yanga kiukweli kwa siku ya jana hajawa na performance bora sana. Ila amepata matokeo. Unajua shida moja, timu yoyote ile ikipata matokeo inaonekana ina performance nzuri. Hilo ukiangalia ni performance haikuwa mzuri. Singida Black Stars angesema acheze kama anasema anacheza tarehe point 3. Jana Singida alikuwa anapata na ushindi wake.
Dube kaingia kambani, Okello nafikiri na muda. Siku ya jana wameweza kuingia kwenye kamba. Unaonaje ubora wa Prince Litumlele Dube pamoja na Okello?
Mimi Dube siwezi kumzungumzia vibaya. Miongoni mwa maforward ambao ni bora sana katika klabu ya Yanga ni Dube. Dube anakuwa ni bora kwa sababu kitu kimoja. Dube yeye hayupo kwa ajili ya kufunga goli tu. Dube ana vitu vingi sana katika ndani ya pitch ya uwanja. Na ndio maana Yanga Africa, kocha yeyote akifika pale Yanga hana uwezo wa kumweka benchi Dube. Watu hicho mashabiki wa Yanga hicho kitu hawakielewi. Mimi pekee yangu ndo najua haya mambo kwa sababu mpira mimi naujua.
Kwa hiyo Depu kwa Dube asubiri sana.
Depu kwa Dube nakwambia userious. Depu kwa Dube, Depu atasubiri sana. Angalia performance ya mechi ya JKT. Performance ya mechi ya dabi ya Kariakoo. Sawa. Performance sawa ya jana. Ukiangalia kabisa kwamba ni Dube anadhihirisha kwamba Dube yeye ni bora zaidi ya mara 100 kwa Depu. Dube hana uwezo, ana mchango mkubwa sana. Depu yeye anasubiria apewe afunge.
Lakini ukienda mbali, mashabiki wengi wa Young Africans wanasema Dube ni rahisi sana kupoteza nafasi, lakini Depu anaweza kutumia nafasi ndani ya uwanja.
Sasa unaposema ni Dube yani anapoteza nafasi nyingi sana. Ukiona forward yoyote yule anapoteza nafasi nyingi, maana yake anafanya kazi kubwa sana katika ndani ya mchezo. Si umeelewa? Lakini yule Depu yeye anasubiria tu mpira aletewe, yani anasubiria atengewe. Hii dunia sasa hivi hiyo mipira imeshakufa ya kutengewa. Na ndio maana Dube hatapoteza sana nafasi kwa sababu kazi anayofanya ni kubwa mno. Sawa. Anaitafuta mipira, anatengeneza pasi na pia anatakiwa afunge. Lazima atapoteza nafasi sana. Ila Depu atasubiri sana kwa Dube. Yaani atasubiri sana.
Pamoja wana Young Africans wanategemea mengi makubwa kwake kwa Depu.
Sasa shida mashabiki wengi wa Yanga. Mashabiki wengi wa Yanga hawako sawa kiakili.
Hawako sawa? Kivipi sasa?
Si mwadhuri eh? Kwani ni mimi? Si hata nani alishasema?
Nani?
Eh?
Nani?
Msemaji namba 1 na nchi nani?
Yeah, msemaji namba 1 Msigwa.
Hapana, ni Haji Sunday Manara. Alishasemaga kwamba huku Yanga kuna kitu. Kwa hiyo ukiangalia watu wa Yanga wanasema leo hii kwamba eti Depu ndio bora, hawa wanatakiwa wapimwe akili.
Wapimwe. Kwa hiyo leo imekuwa vice versa. Mashabiki kabla mashabiki wa Yanga inatakiwa wapimwe akili tena.
Mashabiki wa Yanga wanatakiwa wapimwe akili, wameshachanganyikiwa kisaikolojia. Tena baada ya kupelekewa moto wa Simba sasa hivi wana yani kwamba hawaelewi ni nani katika klabu yao. Na nakuibia za ndani kabisa siri. Hizo ambazo wewe ulikuwa ufahamu.
Ndio.
Sidhani kama yule kocha wao tutakuwa nao Idi.
Kuna nini?
Hiyo nakupa hiyo siri za ndani.
Kwa hiyo hali hii
Yaani sidhani yule kocha wao kama tutaweza kula naye Idi. Yule kocha wao tukila naye Idi, mimi niite nguruwe.
Kuna bomu la Iran linaenda kumlipukia.
Sio mwadhuri mwezi mtukufu wa Ramadhani yule kocha wa Yanga Afrika, hiyo ndio idea siri. Yaani yule akisema tukila naye siku ya sikukuu tukaa naye kabisa, sasa tukasherehekea wote akiwa kama Yanga, mimi niite nguruwe.
Kuite?
Nguruwe.
Kuite nguruwe.
Yes.
Sio tukuvishe tena shanga.
Hapana, niite nguruwe.
Twende sasa kwa kijana Okello Muganda ayo kutokea pale Vipers kaja Bongo, na jana ameweza kufunga goli lake la kwanza kwenye NBC Premier League.
Okello amepigwa. Yaani wewe usende mbali. Katika miongoni mwa wachezaji ambao Yanga wamepigwa na pia ni Okello. Wamepigwa Okello, alafu na pia wamepigwa sawa. Wamepigwa nani? Yule mchezaji ambaye hata ajielewi sasa hivi hayupo. Sawa, Conte. Yaani sisi Simba sasa hivi tushajua kwamba ni nani ambaye ni msaliti. Kwa hiyo ndio maana kwamba tunamchokoza mchezaji. Najua kwamba nyuma mwiko hawana uwezo kwa jicho, hana jicho. Simba pekee ndio tuna jicho la tatu.
Kwa hiyo Okello ni mbovu.
Okello ni mchezaji.
Kivipi sasa?
Wao wamemsajili kwa sababu ya haja kufunga magoli. Leo hii Okello amecheza michezo 9.
Lakini ni first player kutokea pale timu ya Uganda Nation pale. Wewe unasemaje ni mchezaji mbovu?
Sasa unaposema first player sio shida. Hata kuna wachezaji ambao Singida Black Stars majina yao siyajui. Jana nimewasikia wakitaja kwamba walikotoka walikuwa ndio first player.
Na kiwango AFCON alionyesha Okello, wewe unasemaje mchezaji mbaya?
Sasa kama kiwango kwenye AFCON alionyesha, je, mbona toka ameingia Yanga Africa ndo jana anapata anapewa? Angalieni sentesi. Kwanza mpaka sasa hivi hana pasi ambaye aliyetoa pass finishing ya goli. Hakuna.
Hakuna accuracy yoyote ya pasi.
Sawa, yani ambaye yeye katoa mguuni kwake mtu kafunga hakuna. Lakini jana kapewa ili afunge atoe nuksi. Sawa, lakini kiuhalisia yule Okello hata jana amempa goli. Mechi inafuata na pia hawezi kufunga. Hana hiyo nuksi, itaendelea mpaka tamtimua.
Lakini mlimhitaji Okello.
Ni kweli tulimhitaji, lakini lazima ufahamu Simba ni magenius.
Majini
Blaza sasa hivi Simba kuna kiongozi mpaka ingia.
Kiongozi gani?
Kiongozi yule ambaye amekabidhiwa kijiti cha kuwa mwenyekiti bodi ya wakurugenzi. Yule ni kiongozi ni hatari ya kutokea kwenye dunia hii.
Nani wewe?
Yule Magori? Baba. Baba. Yule Magori ni kiongozi ambaye Simba tulichelewa wapi sijui.
Sio Mangungu.
Wewe nitaki lazi. Nitakukanda.
Mangungu sio kiongozi.
Mimi sio kiongozi Mangungu. Mangungu mimi simtambui.
Pale yupo juu Mangungu anafuatia Magoli.
Sasa hivi Mangungu mimi simtambui, namtambua Magoli, namtambua Makonda mheshimiwa.
Ujue mwenyekiti wako.
Nasema namtambua Magoli, namtambua mheshimiwa Makonda waziri.
Kivipi sasa unamkataa Mangungu?
Mangungu mkongo ana faida. Ana faida Mangungu kwa sababu hana chochote ambacho anaweza kunifanya mimi kwamba niweze kumzungumzia mazuri. Hana. Sawa. Lakini kwa mazandani kabisa toka ameteuliwa Makonda kwa waziri, kuna tamko alitoa na pia akaambia pale, sasa ya mambo. Mimi Simba hii ni hii Simba yangu. Ndugu yangu, kilichofanyika sasa hivi Simba hilo idea siri.